Naomba tumesimama K. Nimwalike Mchungaji Moses Ndegwa atuongoze kwa sala, kisha baadaye tutaendelea na ratiba. Tabaki tumesimama hivyo hivyo kwa sababu ni sala peke yake. Karibu sana mchungaji, utuombee.
Let us pray. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, twakupa sifa na shukrani kwa maana imekupendeza kutupa siku ya leo tuunganike katika mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Siku ya leo tunapoungana, kuna mambo mengi tunayopitia kama taifa, kama familia, kama jamii, na zote tunajiweka mbele zako tukiomba ukatupa uongozi ambao ni bora. Machungu tunayopitia, mazito tunayo hawezi pata shida katika maisha. Itasimama, sifa na utukufu itakuwa kwako.
Keti mchungaji, Bwana akubariki.
Hutaki niseme jambo? Ngoja niseme jambo moja tu.
Haya, 1 minute tafadhali.
Ngoja niseme. Ninaomba tu baba yetu Rais, ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, nimeomba lakini nimesema niseme jambo moja kwa sababu nilitumwa nikija hapa niseme mambo mawili, na nitasema ile nimetumwa ili nikimaliza niketi. Jambo la kwanza, tunashukuru sana kwa sababu tangu uondoke katika uongozi tumedanganywa sana. Haki ya Mungu, tumedanganywa kabisa, mpaka tunatetemeka ni uongo. Walianza wakadanganya mama zetu kwamba Linda Mama itaendelea, vijana wakaenda kazi kuzaa, watoto wamama wamefungiwa katika mahospitali, hakuna kulipiwa bill. Haki, tumedanganywa. Sasa wamama wamefungiwa hospitali bila hakuna, watu walienda kuzaa, ati Linda Mama inaendelea, ilikatwa.
Watoto wakazaliwa wakaambiwa watapewa diapers za bure. Wamelewa sasa, wako na miaka 3, wameachana na diaper, hawajapata diaper hata saa hii. Tumedanganywa mambo mengi mazito sana katika taifa. Na tumefika mahali hata mimi nikiwa kiongozi wa kanisa na shida, huo uongo utafika wapi? Wazazi wetu wakadanganywa, mama zetu, watoto wetu wakadanganywa juzi kwamba wataletewa mashini ya kutengeneza chapati. Wanakula githeri saa hii. Hata tunastuka kwamba huu uongo umeenda hivi sana. Sitaki kusema mengi rais, lakini hata juzi tulisikia ati ukipanda miti utakuwa ukilipwa na serikali. Tumepanda miti tujalipwa. Ile pesa ulituachia wazazi wetu ya uzeeni wanalia. Wale wamedanganywa sana ni Gen Z. Gen Z wamedanganywa, walipelekwa Nyayo Stadium wakaambiwa kuna QR code ya university ya bure, hawajaisoma. Wamedanganywa mambo mengi. Wameambiwa kwamba university kuwa bure, kazi za nje zimepatikana, hawajaenda. Gen Z wamedanganywa kwamba ati tuna manufacture simu na kompyuta katika taifa letu. Haya uongo yote imekuwa mingi. Sasa mimi wakati nilikuwa natembea nilitumwa mambo manne, ninamaliza. Nilitumwa mambo manne tu na haraka haraka. La kwanza niliambiwa nikuje nikuambie na mabishopu, na mapasta, na marafiki. Wakaniambia nikuambie kwamba wanakupenda sana. Sana. Ati na hiyo upendo you love us back. Watu wameniambia wanakupenda sana. Kama taifa kuwa mtamu wale tulikosea, usiweke kwa roho. Kwa hivyo wameniambia kwamba, wakaniambia kwamba kwa sababu Mungu amekupa neema nyingi sana, rais mstaafu, you are an international negotiator of peace and reconciliation. Wameniambia kwa sababu ulitupatia Daktari Matiang'i rafiki yangu, amekuwa ndugu yangu sasa sana. Yeye na wale wengine uwashikanishe, tutengeneze taifa letu. Wameniambia uko na nguvu za kuwaeka chini, na ile miaka uko nayo manjĩrire atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, ũthiĩ wĩre ithe wa Ngina aikarie andũ aya thĩ maiguane nĩgetha tũthondeke bũrũri witũ. Ithe wa Ngina nĩ gũkĩremwo nĩ hau. Ya mwisho nimemaliza, wakaniambia kwamba kwa sababu kuna mambo mengi yanayotendeka katika taifa letu, uliongea sana last time na ulikuwa na parable nyingi. Maranjĩrire ti akwaria na thiomi na thimo rĩu aria macararũkũ andũ maigue nĩ atĩa ũrenda. Kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri, kama tumedanganya. Maraugire thimo nĩ njega no nĩ waria nyingĩ, rita rĩrĩ ndũkarie thiomi, ũtwĩre ma ũrĩa kũhana na liwe liwalo, kwani iko nini rais? Tuko pamoja Jubilee, tuko pamoja.
Thank you. Tumpe makofi mazuri Reverend. Unajua kuna mambo tu yatatajwa na mchungaji. Asante sana. Your Excellency, the fourth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.